Hii ni mwecheche machaji na manyonyo. So hapa hivi marehemu amebebwa na senke aende apelekwe final Airbnb. Unajua hii sana ile Airbnb ya futi 6. Lakini sasa usikii nduthi nyingine ikakuja ikabonda hii nduthi yenye imebeba marehemu. Unaona? Sanduku sikaanguka huko msee. Huyu msee wa nduthi kushuka kwenda kuangalia marehemu, marehemu hayuko. Marehemu aliziede, ni kama alifufuka juu akasema hiyo Airbnb ya futi 6 hiyo haiendi jo. Sasa ase wanatafuta marehemu jo. Na ni hapo tu accident imefanyika tu hapo hapo na marehemu haonekani. Mimi nakwambia buda ni mbaya jo. Shida ya Wakisii ni nini jo? Mimi hata sielewi. Marehemu hapatikani. Cheki venye watu wanashangaa jo, kwani rada? Mimi nakwambia manze, ukiona ya mazingaombwe utaona ya mfirauni. Juu ni mwecheche. Wewe nakwambia usitake. Hii ni mwecheche machaji na manyonyo. So morio wangu alipata ugonjwa fulani akakuwa bubu for 5 weeks. Sasa unajua mimi nipata naye sijui rada, namuuliza direction ya kwenda base fulani pale Karen. Morio ashaanza ah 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 ah. Nashangaa, rada kwani? Kwanza nika maintain. Namuuliza, kwani uongee unasikia ah ah u u i u u u. Nikashangaa kwani buda? Kwani anamwona nini ama ameanza kujizomoza nini si mtu na katoi jo. Unaona sasa unajua sasa pia nimechanganyikiwa naanza kumwangalia. Na namwambia Karen unasikia ah, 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 ah. Usitake jua. Hii ni mwecheche machaji na manyonyo. Si nimesikia pasta fulani pale hivyo Githurai manzie. Ati anakojolea chupa ya anointing, alafu anapatia wamama wajitakase nayo. Juu anasema kilichotoka ndani yake ni kikuu. Sasa ukijipaka hiyo anointing oil imechanganyika na mkojo, ati utapata mambo makuu. Hizi ni gani hizi jo? Ai. Machaji na manyonyo, sijui kama umesikia hiyo ngori imepatikana pale kwa Karen. So Shamba Boy amegeuza mtoi wa nini yo Bazu aanze kupenda simu tu. Na hata hiyo si ngori. Kumbe huyu nini huyu Sonko mwenyewe alikuwa anadhombodha Shamba Boy. Walitoa huyu Shamba Boy wapi huko hivyo Busia, wakamleta apige job. Na kumbe Sonko alikuwa ni mtu anapenda haga jo. Si akaanza ku nini nini, akaanza kudhombodha aka kaka kijana mbaya sana. So huyu boy amewafanyia kazi the last 15 years. Mtoi wa Sonko akigrow, huyu Shamba Boy akaanza kukaa salt ile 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 tu wanacheza cheza ni nini, anamdaradara haga na seti kafinga nini nini, ikaendelea hivyo. Shamba Boy akaanza kudhombodha mtoi wa Sonko si mtu unacheki. Juu sasa unajua wazazi walishangaa huyu mtoi hii amekwaje mbigi, amegroaje akakuwa gay. Unajua kwa Sonko hata mtoi akiwa gay kuna venye uchi za chini. Unaona? Hiyo hata si ngori. Shamba Boy bado alikuwa anadhombodha mama hiyo nyumba Sonko. Bibi wa Sonko anakana mdhombodha vibaya sana mtu wangu jo. Senye Sonko amezied mtu yeye yuko, shamba wanapita na hiyo kitu. Sasa ngori ilikuwa hivi. Kuna sijui huyu msee alikuja akainstall kamera fulani kwa jikoni, yani kimchezo mchezo. Juu kuna time waliona insecurity imekuwa mbaya hapo Karen. Mimi nashangaa Karen is insecurity. So wakainstall kamera moja ndani ya jikoni. Jamaa kwenda kuangalia kwa simu, anaona Shamba Boy anashika haga ya bibi yake jo. Ai. Tena akaanza kuangalia footage za kitambo, anapata tena Shamba Boy anapiga mtoi wake nini mate kwa hiyo nini jikoni. Sasa jamaa amepatikana amenyuri. Hatusemi ati ni Sonko. Lakini More amepatikana amenini amenyuri pale hivyo Kibich. Bana. Ewe jua the other way ya kujua demu yako amedhomboza huko nje. Akiingia tu kwa nyumba anaingia kama ameingia kwa choo direct pap. Alafu ametoka, unaangalia macho. Juu huyo mtaka kudhombodhwa. Juu mtu utaingiaje kama umeingia kwa choo direct? Unaona? Bana, ameenda kuosha evidence mtu wangu. Si ati nini. Machaji na manyonyo. Ukaipata mzee wako anadhombodha mbuzi, wewe unaweza do nini mtu wangu jo? Kwanza naipiga style ya dogi wewe jo. Morio fulani anasoma Kabete Polytechnic. Huyu Morio wanaishi Kikuyu. Ama mwaniaje magizgis, wacha aende home acheki mzae rada ni gani. Ya anaenda anasikia nini ma movement, ma locomotion, anasikia kuru, anasikia kitu kama ni kitu kama inalia. Ai boy, kumbe alikuwa na katoch fulani pale hivyo, ukiingia kwa boma yao kuna katoch. Amechukua ameenda amemulika, anapata ana kifurumbanya kile kia black. Anamulika tena vizuri, anapata mzee wake ameshika mbuzi anaitoa trrr.
Mbuzi ina moan kama nini nguruwe jo. Hey! So boy ameshtuka jo, ametoka mbio hadi kwa mkoro. Ni aje mzae anadhombodha mbuzi. Uski mkoro wake anamwambia tu anyamaze jo, nyamaza, cheza chini. Boy amekasirika, ameenda hadi kwa anko yake. "Eh, anko, nimepata mzee anafanya hivi." Unasikia anko yake amemwambia nini? "Ah, tulia. Hii imekuwa tabia baba yako tangu ukuwe mdogo." Unaona, sasa boy ako traumatized bana manze. Mzee wake anadhombodhaje mbuzi jo? Eh, usitake jua.
Ingine mwecheche machaji na manyonyo. So kuna pasta fulani anapitianga pale hivyo Paipu, nini, machoche, zile machoche za mapoko. Unajua kuna Paipu, kuna machoche za wanchweza, kuna machoche za tuchweza, haipitangi 500 sana, unaona. So huyu pasta anapitia hapo Friday, alafu sasa magizgiz anaenda kesha kwa kanisa yake. So ide amepitia hapo hivyo amepata kadem fulani. Na huyo dem jo kananiambia hii story. So pasta amepita hapo kwanza, pasta amechomwa ngwati, anaambia kwa kadem, "Ndanda, leo nataka uni lined lined hivi." So unajua, pasta unajua ni kama alikuwa anaona hiyo ngwati ikam nice. "Leo nataka uni lined lined hivi." Ukweli anaambia, "Kwanza pasta, msolomo kwanza hata siku. Unataka kulined aje?" Pasta, "Ah, wewe tu ni lined tu hivi." Kwela akasema haina noma. Si kwanza Kwela akamwambia, "Sasa kulined hata si wanchweza, itabidi muongeza 100 ikuwe tuchweza." Sasa hakuna sinda. Hakuna sinda, wewe mbona tu ni lined lined. Kwela shaanza kashughuli shughuli hivyo. Kwela alikalia msolombo mtu wangu jo. Pasta unajua sasa msolombo imepata injury, pasta ameanza nduru. Ah, yeah, yeah, yeah. Shaanza kuongea na ndimu hapo shakara papo. Sasa imebidi sasa pasta atoke mbio. Yani anaumia. Shida kwenda sijui kutafuta usaidizi kwa hiyo room ingine hiyo next, unajua bado ni hiyo room ya nini ya ngwati hiyo, ni kibrothel. Mwenye anatoka kwa hiyo nyumba ingine kuja kuangalia ngori ni nini, ni mtu wa keyboard. Pasta, shida ni nini? Pasta anaangalia mtu wa keyboard, mtu wa keyboard anaangalia msolombo ya pasta imeumia. Wewe jua tu ni mwecheche jo.
Machaji na manyonyo, si ni mwecheche. Mumesikia hiyo zabe yenye macouples wanaenda kufunzwa venye watadhombodhana, mtu wangu? Couples wanaenda, so kuna udoki fulani, huu ni doki tu, ni daktari wa mdhombodho peke yake manze. Na akona actors ama watu wanapigana manguati hapo, macouples wakiwatch jo venye watu wanafai wadhombodhane. Alafu lazima pia nyinyi mnapelekwa kwa room muone kenye mmeona, mjaribu hizo, yani hizo mapassion, hizo makama sutra. Unaona? Na nimesikia macouples wanasema hiyo kitu ina improve nini, uhusiano vibaya sana. Unasema nini wewe jo? Juu unajua doki akasema number one kitu ya divorce ni watu kosa kudhombodhana jo. Inaleta na divorce jo. Unaona? So kama mko na ngori ya mdhombodho, endeni kwa hiyo doki, mwende muone venye vitu zinafanywa. Pia nyinyi mpige experiment.
Cheki machaji na manyonyo, kublink haga, yani kukaza haga na kuiachilia, iko na benefits. Yani kwa English, clenching, unaona, na releasing your glute muscles. Glute muscles ni muscles za haga. Iko na benefits mingi sana, na mbona sijui mbona tufunzwangi hizi vitu bana. Kitu ya kwanza, ina improve blood circulation. Unajua ukisqueeze na una relax hiyo glute muscles ama muscles za haga, unaona, ina increase blood flow to the lower body part. So hakikisha ukiamka kila asubuhi una blink haga mara ngapi? Mara tatu. Kitu ingine, ina prevent muscle atrophy. Cheki. We unapiga kazi ya ofisi, umekaa sana, pia sisi madere, unapata kuna venye mamaso huanga zimeshikana, unaona? So ukiclench haga ama ukiblink haga ama ukikaza haga na uachilie, ina activate muscles manze, na ina keep them, yani hizo muscles yani zinakuwa engaged, yani ziko shughuli. Unaona? Kitu ingine, ina support lower back health. Kwa sababu cheki, strong glute muscles. Unajua saa yenyewe una squeeze haga, yani una blink haga, unafanya hizo muscles pia zikuwe strong. Ina stabilize pale hivyo kwa pelvis. Unacheki? Na hii si ati ni mapararira hii. Enda usome wenyewe utaona, ina improve pia posture. Kama umezoea sijui kukaaje, unasimama, una blink hiyo nini, hiyo kunyi. Inasaidia msee. So kuanzia leo tafadhali, ukiamka asubuhi, una blink haga mara ngapi? Jioni kabla ulale una blink haga mara ngapi? Mara